Nilipata tatizo la mtoto wangu kubakwa. Ni mtoto wangu wa umri wa miaka 2.5. Mimi nikiwa sipo, nilikuwa zahanati, nilimpeleka akiwa ni dada yake kwenda kujifungua. Nyuma yake ndio ikatokea tatizo kama hilo la ubakaji.
Kumbebesha mwanafunzi mimba au kumzalisha mwanamke amemuoa alafu akamtelekeza, ina maana lishughulikiwe. Wanawake tunanyanyasika sana.
Je, ni matukio gani ya ukatili wa kijinsia ambayo yanatokea mara kwa mara kwenye eneo la Iglason?
Ni wanafunzi kukatishwa masomo, mimba za utotoni, ubakaji na ukatili mwingine.
Wanaharakati wa masuala ya kijinsia mkoani Singida, pamoja na kutoa elimu ya madhara ya ukatili wa kijinsia kwa wananchi wa kata ya Iglason, wanaonya vikali vitendo vya ubakaji watoto wa kike na wanaomba jamii wabaini watu wanaofanya vitendo hivyo ili wakamatwe na kuwajibishwa.
Kwa sababu huku kwenu mmefanya watoto wa kike kama bidhaa. Yaani baba akiona kwamba mkewe kajifungua, la kwanza analomuuliza ni mtoto gani wa kike. Unaanza kupiga mruzi. Ukiangalia rangi ukiona ni mweupe mweupe ndio unapiga miruzi mara mbili. Unaanza kuhesabu idadi ya ng'ombe ambazo utazipata. Na ndio maana unakosa uvumilivu. Yule mtoto akifika miaka 10 tu ushamtafutia bwana wa kumuoa. Tunayasema haya ili mbadilike.
Pia hali ambayo unaipitia wewe sasa hivi ni rahisi sana kuipeleka kwa mtoto wako. Yaani kwamba mimi kama nilishia darasa la 7, sitaki kuona mtoto wangu anaishia darasa la ngapi? La 7. Lakini sio tu la 7, sitaki kuona mtoto wangu anaishia form 4. Kwa sisi wakina mama tukipambana kuhakikisha kwamba watoto wetu wa kike tunawabeba, ni rahisi kuongea na kina baba.
Na kwa nini unachukua sheria mkononi ya kumpiga mwanamke? Hiyo ni makosa kisheria. Mama ukipigwa na baba, unaweza kwenda kituoni kutoa taarifa. Hiyo ni kosa ya jinai na baba atakamatwa. Sema wakina mama mnapigwa na mnabaki kimya.
Emmanuel Amasi, Azam News, Ikungi, Singida.